Kubatizwa tu hakukufanyi kwenda mbinguni. Ni kutangaza ile imani yako hadharani. Kwa Waislamu wenyewe wanamwambia mtu nifuatishe haya maneno, na unaanza kusema naamini kwa moyo, naamini kwa moyo, na hapa kwa mdomo, na hapa kwa mdomo, ya kuwa unajibu ndio sawa sawa na tunapokwenda kubatizana. Hapa unakiri tu nimempokea Yesu, unaamini. Kwenda kubatizwa ni kuambia wengine kile unachokiamini kama umekubaliana nacho. Basi. Kwa hivyo leo mnakwenda kuthibitishia ulimwengu na kumwambia shetani bye bye.
Mungu alituachia upendo, tupendane. Wana Umoja Kwaya wanaimba. Son Excellence Papa Pasteur Masalonda na kati ya Raleigh Yoka.
Agizo kuu la Biblia ndio hilo, utakatifu, Ukristo, agizo kuu ndio hilo kwenye Mathayo 28:19 hadi 20. Sisi wote tuliopo hapa, hilo ndilo agizo kuu la Ukristo, kwenda kuwahubiri wasiomjua Kristo wamjue Kristo. Kuwahubiri, hatutawahubiri kwa maneno tu, mienendo, matendo, usemi, kila kitu tutakachokifanya kiwe barua ya kuwasababisha wao kumpokea Kristo.
Mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alitumba kwa mfano wake Yawe Baba, alitumba kwa sura yake Yawe Baba, lakini tunachukiana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ye anatunyeshea mvua, wema na waovu, mimi na we, na pumzi anatupa za bure, chukia nini? Tupendane.
Mimi na wewe tumekuja chini ya jua ili tupendane, tutumikie yeye ambaye ni muumba wetu. Juu ya nini kuuana?
Yeye Mungu alisema hakuna mtu ataingia mbinguni bila moyo safi. Hakuna atakayemuona Mungu bila utakatifu. Tukumbuke maneno yake yeye alituagiza. Tukumbuke maneno ya Mungu yeye alisisitiza. Hey.
This is Power of God Church na kati ya Raleigh.
Usichoke kutenda mema, waombeni wanaoasi. Alisema tupendane. Bwana alisema tupendane. Tupendane, tupendane, tupendane. Hey, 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 hey.
Mimi na wewe tutakutana kwa Baba, tutaruka na kucheza michezo ya makerubi. Yoka.
Yawe Baba katupenda wanadamu. Yawe Baba katupenda sisi wote. Kamtoa mwana wake kwa ajili ya dhambi zetu, kamtoa mwana wake afe msalabani kwa ajili yangu, msalabani kwa ajili yako. Anatupenda, anatupenda Bwana. Anatupenda Yesu, anatupenda Bwana, anatupenda Yesu, yeye ni mfalme wetu, anatupenda Bwana. Haya, piga makofi tena we.
Tusidumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Hapana.
Ukionywa onyeka, aonywaye mara nyingi utavunjika shingo. Na Mungu atubariki. Amen.
Mungu alituachia upendo, tupendane. Wana Umoja Kwaya wanaimba. Son Excellence Papa Pasteur Masalonda na kati ya Raleigh Yoka.
Na alisema ya kwamba tumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alitumba kwa mfano wake Yawe Baba, alitumba kwa sura yake Yawe Baba, lakini tunachukiana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ye anatunyeshea mvua, wema na waovu, mimi na we, na pumzi anatupa za bure, chukia nini? Tupendane.
Mimi na wewe tumekuja chini ya jua ili tupendane, tutumikie yeye ambaye ni muumba wetu. Juu ya nini kuuana?
Yeye Mungu alisema hakuna mtu ataingia mbinguni bila moyo safi. Hakuna atakayemuona Mungu bila utakatifu. Tukumbuke maneno yake yeye alituagiza. Tukumbuke maneno ya Mungu yeye alisisitiza. Hey.
This is Power of God Church na kati ya Raleigh.
Usichoke kutenda mema, waombeni wanaosi. Alisema tupendane. Bwana alisema tupendane, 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 tupendane. Hey, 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 hey.
Mimi na wewe tutakutana kwa Baba, tutaruka na kucheza michezo ya makerubi. Yoka.
Yawe Baba katupenda wanadamu, Yawe Baba katupenda sisi wote, kamtoa mwana wake kwa ajili ya dhambi zetu, kamtoa mwana wake afe msalabani kwa ajili yangu, msalabani kwa ajili yako. Anatupenda, anatupenda Bwana. Anatupenda Yesu, anatupenda Bwana.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Leo tunaenda kubatizo, tunaenda batiza bapendwa wa Mungu. Tunaenda pokea Roho Mtakatifu na Mungu atujalie popote pe tunaenda, Mungu atujalie msosi. Aki kila manyumbani, kila umoya atatutilia msosi.
Mungu alituachia upendo, tupendane. Wana Umoja Kwaya wanaimba. Son Excellence Papa Pasteur Masalonda na kati ya Raleigh Yoka.
Wetu na kwa sura yetu alituumba kwa mfano wake Yawe Baba, alituumba kwa sura yake Yawe Baba, lakini tunachukiana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ye anatunyeshea mvua, wema na waovu, mimi na we, na pumzi anatupa za bure, chukia nini? Tupendane.
Mimi na wewe tumekuja chini ya jua ili tupendane, tutumikie yeye ambaye ni muumba wetu. Juu ya nini kuuana?
Yeye Mungu alisema hakuna mtu ataingia mbinguni bila moyo safi. Hakuna atakayemuona Mungu bila utakatifu. Tukumbuke maneno yake yeye alituagiza. Tukumbuke maneno ya Mungu yeye alisisitiza. Hey.
This is Power of God Church.
Ongoza katika safari yangu, nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga na Yesu. Mimi wake siku zote, ninataka kumtii kwa neema, nimepona nisitumikie dhambi. Kwa neema nimepona nisitumikie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wabatizwa mtakuwa mmejipanga hapa na wazee watawasaidia kukusindikiza. Nitakuwa nimebaki kule ili kwamba kukupokea, tujaribu kukomboa muda kidogo. Mwimbishaji, karibu sasa kwa nyimbo.
Nimefika kwake Yesu, na rohoni mwangu sasa 35.
35.
Ndoa yake ya neema linang'aa kila siku. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Mama Mchukiwa Bilombele leo ameitangaza imani yake katika Yesu Kristo na tunakwenda kumbatiza kwa imani yake. Mama, kama una jina ambalo ungependa, jina la ubatizo ambalo kwako unajisikia uitwe. Sawa. Sawa. Tunakwenda kumbatiza mama kama ilivyoagizwa ya kwamba kila aminie na kubatizwa. Na kwa imani yake tunakwenda kumbatiza. Amen. Tunakwenda kumbatiza mama Mchukiwa Bilombele kwa imani yake katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu alituachia upendo. Tupendane, maana umoja kwaya na Dar es Salaam Pastor Masalonda
Bwana Yesu asifiwe. Dada Kashindi Faila amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kwa imani yake anakwenda kubatizwa leo.
Alituumba kwa sura yake,
Sawa, hana jina la ubatizo ambalo yeye anafikiria.
lakini tunachukiana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Tunakwenda kumbatiza dada Faila katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
We na pumzi anatupa za bure, chukia nini? Tupendane.
Mimi na
Bwana Yesu asifiwe. Dada Nyota amemwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na leo hii imani ile aliyoipokea anakwenda kuiweka hadharani ili ajulikane wazi kuwa yeye ni mali ya Kristo, na ninakwenda kumbatiza kwa imani hiyo. Tunakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba atupenda sisi wote, kamtoa mwana wake kwa ajili ya dhambi zetu, kamtoa mwana wake afe.
Ndiyo, dada Shukuru amekuwa mali ya Kristo halali, na leo anakwenda kuweka imani yake hadharani. Wale waliokuwa na mashaka naye waondoe mashaka. Ninakwenda kumbatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba atupenda wanadamu, Yawe Baba atupenda sisi wote, kamtoa mwana wake kwa ajili ya dhambi zetu, kamtoa mwana wake afe.
Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mungu alituachia upendo, tupendane. Wana Umoja Kwaya wanaimba.
Ndugu apokea soko.
Son Excellence Papa Pasteur Masalonda na kati ya Raleigh Yoka.
Upendo, amri kubwa tuliyopewa. Umoja, shikamano na uvumilivu. Upendo, amri kubwa tuliyopewa. Umoja, shikamano na uvumilivu. Na alisema ya kwamba tumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alitumba kwa mfano wake Yawe Baba, alitumba kwa sura yake Yawe Baba, lakini tunachukiana kwa nini?
Jina la Yesu naomba nikiamini.
Kwa nini?
Amen.
Mungu alituachia upendo, tupendane. Wana Umoja Kwaya wanaimba. Son Excellence Papa Pasteur Masalonda na kati ya Raleigh.